Hello everyone, my name is Pastor Samuel Makori, the leader of the Seventh-day Adventist Church in Kenya. In the recent past, my dear viewer, you have seen what has taken place in Kenya, political agitation and
Pastor Makori accused Pastor Stephen of tribalism, citing transfers of Gusii pastors. Yet under Pastor Stephen, 23 Gusii pastors remained around Nakuru. After installing Pastor Mwathi, he continues transferring against policy and court orders. However, the number dropped to below 20. Between 23 and below 20, which number should complain? Who then is the tribalist?
Play, play.
Pastor Stephen was claimed to be removed to maintain sanity. Yet Pastor Aruya, known for open adultery, remains untouchable. Worse, Pastor Aruya sits on the disciplinary committee that removed Pastor Stephen. Is this sanity or hypocrisy? Are we promoting sanity or immorality? Is this going to continue as long as Makori lives? May God help those who will be doing elections to consider this. Instead of helping pastors like Pastor Isika, Pastor Mwaniki, and Makori himself retire honorably, Pastor Makori, through his puppet Mwathi, recalls retired pastors, not due to shortage, but because he fired young pastors. He is also making a loophole of his return in case he misses out in these elections. What integrity is this?
As a union leader, Pastor Makori should uphold transparency. Instead, he fakes his documents, including his ID, to extend service years. He has trained Pastor Mudashi in the same crooked ways, installing him as chaplain director and Sabbath school leader. No wonder I saw Sabbath schools closing back there in Kenya.
Pastor Stephen and lay representative Molly were removed from the Union Committee for appealing against an illegal injunction. Yet Pastor Makori himself appealed in High Court against contempt sentencing and never quit. Pastor Mwathi also went to court against Stephen's reinstatement, but Makori never expelled him. Double standard in broad daylight. When Pastor Isika and Pastor Mwathi were against Pastor Stephen, they incited members not to return tithe. Nothing was done. Now, when Stephen's supporters withhold tithe, pastors in those districts are being fired and intimidated by those who never even went to school. Is tithe loyalty to God or to Pastor Makori's and his proxy throne?
Pastor Makori paints himself as a guardian of order, but his record shows hypocrisy and double standards. If Pastor Stephen was guilty, then Pastor Makori is guilty many times over. If Pastor Mwathi is innocent, so better and far much better Pastor Stephen. If Pastor Aruya is excused, no pastor should be judged again. This is not discipline, but dictatorship disguised as spirituality. A big cry to those back in our motherland, Kenya, and Seventh-day Adventist Church fraternity. Consider returning sanity to our church.
Kuna hatua yoyote ambayo tumechukua siku ya leo. Tuna
SDA scandal continues. Niliwaambia nitawaletea udaku tea and I will expose whatever is going on kwa church yetu. Unajua tumeishi kujiona like the holiest. Tuna criticize other dominions, yet sisi like secret yetu ni sisi mob yetu tunakuwa tumeyaficha kwa church, we don't expose them. Unlike other churches inakuanga rahisi kukuwa exposed, unaona? So tuko nje tunakanga like sisi ni holy nini nini, lakini in real sense we are actually worse than them, unaona? So acha niwafichulie sai niko idle, let me expose another scandal. Nimewambia I'll bring more scandals, like hata sijaanza, sai ndo nimeanza. So I'm driving home and I thought of sharing another scandal. So you remember this time kulikuwa na scandal kwa Central Church. You remember those Chairs that were flying and ilikuwa hadi kwa TV. You remember? It was a while back. Mnakumbuka? So acha niwaambie kenye ilikuwa ina happen. Unajua, hii kanisa tunajifanyanga like we are the holiest. Kazi ni kucriticize other churches wakifanya dramas zao, lakini in real sense pia sisi tunakuwa na ushetani kwa kanisa zetu, ni venye sisi we are good at hiding. Unaona, hiyo ndio kitu imekuwa ikituokolea. Na like I promised, I'm going to like, mimi ni SDA damu, mimi ni SDA damu, like hata si plan kutoka hii kanisa, lakini acha to call sin by its name, yeah? To call out these elders. So, oh, back to the story, back to the scandal, okay? So as to tell you the reason as to why your scandal ilitokea. Nyinyi mliambiwangwa, oh, ni vita za uongozi, oh, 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 lakini hatutawahi jua the root cause. So this is the root cause. So kwa hiyo Central Church kuna kuanga na leadership ya elders, si mnaelewanga positions za elders hazikuangi the same. So kuna first elder, kuna second elder. So because that is a big church, elders wanakuwa wamefika hadi 25 huko 20 25. So lakini sasa kuna wale elders, so unaona inakuanga na hierarchy, so hawakuangi na powers the same. So in this church there's like a group of men, of elders wanakuwa kwa Freemason. So they wanted wakuwe wao ndo elders wale wakubwa ama wa elders wale powerful. And according to the uchaguzi ikakujanga ikakuwa hawakupewangwa like seats za juu juu, like powers za juu juu, unaona? So they were fighting ndo ikuwe watu wa Freemason ndo wako na zile seats za juu juu kwa elders. Okay, so actually hii story kwenye ilitokea ni one of the elders wenye wa Freemason, the wife ndo alitoboa hii siri. They actually separated because the wife was against him kukuwa kwa Freemason. The same way bibi ya Aruya alimset up, alimsema aya anakuwa kwa witchcraft. Waliachana juu bibi yake alimcall out for the witchcraft, ajaribu kumcorrect in private akashindwa, so akaendanga usaidizi kwa church. Kwenda kumbe wako kimoja wote, like witchcraft iko kwa SDA church. Like I can say that unapologetically. Mimi ni SDA member, mimi ni SDA damu, but mimi sitawaficha. That's what happening. So watu wache kudhani like we are the best, nini nini. Sisi ndo mashaito. We are the ones who are actually leading and we are hypocrites. Yeah? Sisi, we actually worship the Sabbath, like the day. Sisi tuna worshiping the day. Just look. Hakuna difference yetu na watu wa wengine wa Sunday. Sisi tuna worship siku, okay? So sisi difference yetu na watu wengine, it's just the day. Tunaendanga church Sato. Wengine wanaendanga church Sunday, lakini behaviors ni the same. Uchawi ni the same. Ushetani ni the same. Behaviors ni the same. So, yeah. So I will bring another scandal. Yeah, Central Church. Stay tuned, follow back. Usipitangwe na chai. I'm yet to drop more, more, more tea. I don't care like if tutakuwa embarrassed, lakini acha kukae tu hivyo. So kuna historia, mnakumbuka la historia kuweka tu pepa twa kwa prayer? Si unajua venye tunafanyanga hivyo, tunakuwa na ka prayer box, tunaandika prayers kwa karatasi, alafu nenda unaweka hapo, eh? Next tea will be
Aruya must go.
Aruya must go.
Aruya must go.
Isika must go.
Isika must go.
Mwathi must go.
Mwathi must go.
Mwaniki must go.
Mwaniki must go.
Mwaniki must go.
Mwaniki must go. Sio siri tena, kwa sababu tayari huyo kiongozi ameingia katika mtandao na sio siri. Kiongozi ambaye anahusika katika mambo ya usherati sio mwingine bali anaitwa Pastor Aruya. Pastor Aruya ndiye anahusika na mambo hayo, na yeye ni kiongozi katika conference hii. Tunaomba ya kwamba asiharibu jina la kanisa, atoke mara moja na aombe msamaha ili aweze kurudi kwa maji tena kulingana na sheria zetu za Kiadventisti. My name's
Play, play.
Mbingu iliketi chini, ulimwengu ulipopotea. Sasa tutume nani aende aokoe? Mbingu Iliketi chini ulimwengu ulipopotea. Sasa tutume nani aende aokoe? Jina langu ni Bwana Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, anani. Mbingu iliketi chini, ulimwengu ulipopotea. Sasa tutume nani aende aokoe? Mbingu iliketi chini, ulimwengu ulipopotea. Sasa tutume nani aende aokoe? Mbingu iliketi chini, ulimwengu ulipopotea. Sasa tutume nani aende aokoe? Mbingu iliketi chini, ulimwengu ulipopotea. Sasa tutume nani aende aokoe? Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, anani.